Chama cha UDA kimemvua Cleophas Malala wadhifa wa kaimu katibu mkuu wa chama hicho na kumteua Hassan Omar kwa wadhifa huo. Uamuzi huu ulifanyika baada ya kikao cha kamati ya taifa ya utendaji NEC kilichofanyika leo hii asubuhi ili kutatua masuala ya kibinafsi ya chama hicho.
Cleophas Malala amevuliwa wadhifa wa katibu mkuu wa chama cha UDA mapema hii leo, huku naibu mwenyekiti Hassan Omar akiteuliwa kuchukua nafasi hiyo kwa muda. Uamuzi huo ulitokana na kikao cha kamati ya taifa cha chama cha NEC kilichofanyika leo asubuhi kufuatia ombi la wanachama waliotaka kujadili matukio yaliyokumba chama hicho hivi karibuni. Malala alitafuta amri ya mahakama Alhamisi jioni ili kuzuia mkutano wa NEC uliokuwa umepangwa, huku akidai kwamba mkutano huo ulikuwa juhudi za kumvua wadhifa wake kinyume na katiba. Hata hivyo, tume ya kutatua migogoro ya vyama vya kisiasa ilitoa amri ya kuzuia kikao hicho masaa kadhaa baada ya Malala kutimuliwa afisini. Mabadiliko hayo ya uongozi yanajiri baada ya kushuhudiwa kwa malumbano katika makao makuu ya chama hicho hivi majuzi, ambapo wafuasi wa Malala walivamia ofisi za baraza hilo, huku kundi lingine la waanzilishi wa chama wakitangaza kuondolewa kwa Malala na kumteua Joe Khalende kama katibu mkuu mpya. NEC pia limeangazia uchaguzi wa mashinani wa chama hicho unaoendelea na kutoa maelekezo kwa Bodi ya Taifa ya Uchaguzi kuendelea na mchakato wa uchaguzi katika kaunti zilizosalia kama ilivyopangwa. Malala amehudumu kama katibu mkuu wa UDA tangu Februari mwaka wa 2023 kufuatia uteuzi wa Veronica Maina katika Seneti. NEC imesisitiza jukumu lake katika kubuni sera za chama na mwelekeo wa kisiasa ili kuhakikisha kwamba yanalingana na hali ya kisiasa ya kitaifa na malengo ya baraza lenyewe. Joylene Akware, Runinga ya KU.